Mtwapa oye! Nataka nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Mimi ndio Malala kutoka kule Kakamega. Mimi ndio nimekuwa katibu mkuu wa ile chama ya huyo jamaa ambaye analaghai wa Kenya, lakini mimi niliachana na yeye. Sasa hivi mimi ni deputy party leader wa chama ya Riggy G inaitwa DCP. Nataka tukisema DCP mnasema sikiza wa Kenya. DCP, DCP. Mimi nashangaa leo hii ukiona Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Rigathi wanatembea pamoja, inafaa mjue Kenya imefika mahali pabaya. Mnakumbuka jana kijana mdogo anaitwa Albert Ojwang, yeye ameandika kitu kwa mtandao na ni mwalimu tu, ameenda amechukuliwa na mapolisi, wamemshika kule police station, wamempiga, wamemuua, alafu sasa hivi wanasema kwamba ati huyo kijana alijigonga kichwa ndani ya police station. Mimi ningependa kuuliza William Ruto, wewe leo chukua hiyo kichwa yako ujigonge, uone kama unaweza jiua kwa kujigonga kichwa. Hii maneno ni lazima ichunguzwe, na tungependa kusema kwamba kwanza, kabla tuambiwe huyo kijana ameuawa nini, tuambiwe alishikiwa makosa gani, kwa sababu kijana hawezi andika kwa Facebook kitu alafu wewe umshike umhijack. Kama saa hii wanalalamika ati ukisema ati hi cousin unashikwa na polisi. Tunataka leo polisi wakuje washike macousins wote hapa. Kama wewe ni cousin, nikisema hi cousin unasema hi. Hi cousin. Hi cousin. Sasa wewe William Ruto kuja kamata hao macousins wetu tuone. Sasa mtasimama na Rigathi Gachagua na Kalonzo. Nataka tukisema harambee one term. Harambee. Niko na maumau moja hapa anaitwa Methu, ule wa nywele nywele. Mnataka kusikia maneno yake? Akuja hapa mumsikie maneno yake sasa.
Mtwapa oye! Mtwapa oye! Nikisema harambee, sema one term kubwa mpaka William Ruto atetemeke. Harambee!